Hapa. MC Petit Nangai.
Yo Master Nanga M15 Television. Tumekutana, Mambo yako bie sana.
Mambo yanaenda kaka? Ghafla Ngorongoro, ghafla.
Yes, ghafla Ngorongoro, uzinduzi wa wiki ya Simba kuelekea Simba Day tarehe 8 ya mwezi wa 8 na uzinduzi wa jezi zetu kali kabisa. Alafu ghafla tena tumekutana tena hapa Ushirombo, wilaya ya Bukombe ndani ya mkoa wa Geita.
Watu wengi bana hapa watajiuliza swali. MC Petit, who is MC Petit?
Amefikaje Bukombe?
Mbona ghafla sana?
Bwana, kwanza niseme mimi ni mdau wa maendeleo wa wilaya ya Bukombe. Niko hapa, nimekuwa na urafiki na hii wilaya ya Bukombe tangu mwaka 2023 mpaka leo. So watu ambao watajiuliza kwamba why Petit yuko katika jambo hili hapa la uzinduzi wa uwanja ama tunasema joto la kuelekea ligi kuu, ni kwa sababu mimi nilihusika kuanzia mwanzo, tangu project inaanza. Tulitoka hapa na mkandarasi tulimfuata Tabora. Unajua mkandarasi alitengeneza uwanja bora na wa kisasa kabisa hapa Tanzania, ukiondoa uwanja wa Taifa ambao vimekamilika hapa, naongelea hapa, sijaongelea kwa sababu Arusha hujakamilika, ambavyo vimekamilika ukiondoa uwanja wa Taifa, hamna uwanja kama huu. Uwanja wa Taifa na Uhuru, hamna uwanja kama huu Tanzania.
Hamna uwanja?
Hamna uwanja kama huu hapa Tanzania. Kuanzia ubora wa pitch yake, lakini pia mazingira. Viwanja nyingi sana za Tanzania ambazo zimetengenezwa hazina sehemu za kukaa, majukwaa mazuri kama haya. Sisi tunao mazuri. Sehemu za VIP, tuna na VVIP humo ndani. Ukiingia ni kama umeingia ofisi ya rais.
Naona kuna taa bana, kwa hiyo kesho nakipiga usiku.
Yes, mechi inapigwa usiku muda wote ule. Uko naona kwa hiyo sasa vitu kama hivi tunatamani katika ukuaji wa soka, basi viwanja kama hizi zinakuwa ziko maeneo nyingi sana. Kwa hata ile malalamiko yale ubovu wa viwanja yanaenda sasa kufanya kitu gani? Kwenda kupungua.
Ni nadra sana kuona kiwanja cha mkoani bwana kikiwa kina miundombinu, yani kila kitu kipo shwari.
Na niseme tu kitu, mimi nimejikaza sana. Mimi nilikuwa nakuya kila hatua ya ujenzi wa uwanja. Nakuya napiga picha na najikaza nisiposti kwa sababu jambo lilikuwa lina muda wake na muda wake ndio wenyewe umefika hii siku ya leo.
Kiufupi unasema friji iligandisha.
Friji yangu iligandisha. Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa ni kuendelea kuongeza gesi tu ili kuona kwamba mambo yanakuwa yako vizuri kama jinsi umeongea wewe mwenyewe na hakika ulipoingia picha uliotoka nayo tangu unatoka Dar es Salaam mpaka unafika hapa sio picha ambayo ulikuta.
Yeah, of course nimeona tofauti sana hapo nje, mageti safi.
Yes, mageti safi.
Pale kuna screen pale unaiona.
Yes, ile ni LED scoreboard. Amona kupandisha vibao vilivyoandikwa na chak. Ni mashine tu papa papa.
Pale unaona bana siti zimenyoka.
Zimenyoka kama jinsi ambazo unaona pale siti. Na ile eneo sio la VIP. Yaani ule umeona siti za kule, ule ni mzunguko. Yaani siti za mzunguko wewe mwenyewe unaweza kuona ziko katika level ya VIP ya viwanja zingine, ila kule ni mzunguko.
Tugeukie VIP.
Alafu sasa hii ndio VIP na VVIP ambayo unaiona pale. Uko unaona iko katika kiwango ya namna gani? VIP B, VIP A, alafu kuna VVIP. Wageni maalum waalikwa wanakaa pale. Angalia kiwango ambayo iko hapa. Angalia mvuto na ubora ambao tuko nao katika kiwango. Sasa bado hujaingia ndani kuona dressing rooms, kuona press room, pia kuweza kuona hata VVIP lounge ambayo iko pale kwa viongozi ambao watakuwa wamefika katika eneo letu la kiwanja. Kiukweli tuko na kiwanja cha level ya juu sana. Nataka niwaambie kwa yote ambaye anatamani kujenga,
Kwa bila shaka na wewe ushajivutia kwamba wewe ni wa Bukombe tayari.
Always mimi nasemaga maana KNK kuloba na kosala kusema na kutenda. Nimesema mimi ni mdau tangu 2023. Leo 2020 ngapi? 26. Manake na miaka mitatu niko hapa. Mimi na mji tayari kabisa. Mimi muda wote naingia, nafika, napata kila kitu ambayo iko hapa. Kwa mimi ni mwanafamilia wa Bukombe. Mimi ni mdau wa maendeleo ya Bukombe. Tunaishukuru sana serikali ya wilaya ya Bukombe pamoja na kushirikiana na ofisi ya mbunge kufanikisha kujengwa kwa huu uwanja ambao kwa uwanja mzuri bwana. Niutie baraka kwanza. Kidogo hata kwa kulala tu ndani ya nyasi za Bukombe.
Pichi zimenyoka hizi.
Pichi imenyoka. Hii pichi unaweza kutumia hata kunyosha mgongo. Kwa sababu imenyoka. Alafu nikwambie. Yes. Unamwona huyu? Anaitwa Shirima. Bwana Shirima, kwema?
Kwema.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Sasa niwape tu exclusive. Uwanja huu, huyu ndio mkandarasi, ndio engineer, ndio aliotengeneza huu uwanja.
Kwa wamchukue na wao kule wanapotengeneza.
Yes, huyu ndio aliyetengeneza huu uwanja, ni Mtanzania kabisa. Siku ya kwanza tunakuja kumfuata kwa ajili ya ujenzi wa uwanja, tulimfuata ilikuwa Tabora.
Tabora Boys pale.
Tabora Boys alikuwa anatengeneza viwanja pale, tukamleta. Lakini pia kuna kiwanja kikubwa pia yeye alitengeneza, ni kiwanja cha
Uwanja Bunju Complex Simba Majaliwa na vingine vingi vimepita mikononi mwetu.
wa Simba, yes. Yes. Mtaalam huyo hapa. Wao watu wanafikiri labda wa China wa nini, yemo kwa zawa. Mwana Shirima, mwana Kilimanjaro. Sasa hivi ni mwana Bukombe, yuko Bukombe miaka 3 kwa ajili ya kuhakikisha jambo hili limeweza kutengenezwa kabisa na kila kitu kimekaa sawa.
Ni sahihi kabisa.
Shirima, changamoto gani kubwa ulikutana nayo katika kukamilisha huu mradi?
Yeah. Asante sana ndugu mtangazaji. Changamoto kubwa ambayo tulikutana nayo kwenye huu mradi ni mashine za kufanyia kazi.
Okay.
Kwa kweli tulipata tabu sana kwenye mashine. Nikizungumzia mashine nikimaanisha kwamba magreda, excavator, doza. Kwa kweli tulipata shida sana. Tulilazimika kwenda Kahama kufuata hivi vifaa. Tulipokuja wakati tunapandisha hili jukwaa, tulienda Isaka kufuata crane. Tuliitoa Isaka mpaka hapa. Kwa hiyo changamoto iliyopo kubwa sana ambayo tulikutana nayo hapa ni mashine. Changamoto nyingine ni changamoto za kawaida ambazo tulishirikiana na viongozi ambao walikuwa wanatusimamia pamoja na viongozi wa halmashauri, tukaweza kuzitatua na kuendelea mpaka kufikia mwisho kama jinsi mnavyoona.
Kwa wewe kwa upande wako unazungumzaje mradi, vipi mradi huu?
Kwa kweli huu mradi kwanza nimshukuru Mheshimiwa mbunge Doto Biteko kwa moyo aliokuwa nao, kwa sababu bila kuwa na moyo
Yes. Ngumu kukamilisha.
na matamanio ni ngumu kukamilisha kitu kama hichi. Kwa hiyo kipekee kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru na nimshukuru tena vile vile kwa kutuamini.
Ndio. Yeah.
Maana walituamini yeye pamoja na timu yake yote pamoja na halmashauri ya Bukombe wakaweza kutuamini ili tuweze kutekeleza huu mradi.
Mzalendo.
Haikuwa rahisi kama inavyoonekana.
Yeah.
Yeah, tumepitia changamoto nyingi, tumepitia mengi, lakini mwisho wa siku tumefanikisha hili jambo.
Shirima, mimi na swali jingine. Kuna viwanja tukiendaga huwa tunasema uwanja pichi yake mbona ni ndogo hailingani na pichi labda ya uwanja wa Taifa. Tunaona kuna pichi zimejibana. Vipi kwa pichi hii hapa Bukombe?
Kwa hii pichi
Kwanza ni kweli kuna pichi nyingine zimejifinya ni ndogo?
yeah, kuna pichi nyingine ambazo hiyo ni kweli.
Ehe.
Yeah. Lakini kwa hii pichi yetu hapa Biteko Stadium tulizingatia viwango vya FIFA.
Okay.
Ina maana kwamba hii pichi ni standard kabisa kucheza mechi ya kitaifa na kimataifa. Ni viwango vya FIFA kabisa. Na ni pichi ambayo hata je wenyewe mkiona, nafikiri hata timu zinazokuja hapa wakipiga pasi zinafika. Sio mtu anapiga pasi mpira unadunda unamchenga yeye mwenyewe kabla hajapigwa chenga. Kwa hiyo tulizingatia viwango thabiti, tukatulia, tukafanya kazi kwa weledi. Ni pichi ambayo imekamilika na imejitosheleza kwa vipimo.
Shukrani.
Anaitwa Shirima Engineer, huyu ndo ametengeneza,
Asante sana.
Master Nangai.
Master Nanga ametengeneza uwanja. Mimi kama mdau pia furaha yangu ni kubwa kubwa. Mimi na mpango nitatafuta mwanamke hapa hapa Ushirombo, nifunga naye ndoa na ndoa ifungwe katika hiki kiwanja.
Sasa MC tuache hayo.
Yeah.
Unasikia mjini?
Ya mjini yako mengi sana master. Yapi?
Master.
Yapi?
Hujui?
Labda unikumbushe makambo isa ibele. Jezi kali, watu kila mtu ananunua.
Master. Mbona kama unapotezea master?
Jezi kali kila mtu ananunua kule, originali kama kawaida. Mpaka sasa hivi mikoa yote mambo yako vizuri sana, kila mwana Simba ameweza kupata jezi.
Ukiachana na jezi?
Maandalizi kuelekea Simba Day siku ya tarehe 8. Kila kitu kiko vizuri.
Ukiachana na Simba Day?
Kuna dabi tarehe 12, tumejipanga vizuri kuweza kumnyoa mtani. Labda lipi jingine ambalo lipi?
Master unaniruka master.
Nakusikiliza yo za journalist.
Umesikia kuhusu mvutano unaoendelea?
Bwana, mvutano ule ambao
Kabla hujaongea, ni wewe unavyoona una afya au kuna namna unatamani iwe tofauti na ambavyo inaendelea sasa hivi?
Sehemu yoyote ile ambayo panatokea mvutano ama kutokuelewana, siku zote inakuwa hamna afya. So mi kwa hichi ambacho nakiona ndani ya klabu yetu ya Simba, ni waombe sana viongozi wetu waweze yani kitu pekee Ambao naweza nikashauri wanaweza wakafanya, wakakaa wakamaliza hichi ambacho kinaendelea, aidha kupishana kwa mitazamo ama kupishana katika namna yoyote ile, hata kimaamuzi, waweze kukaa kuyamaliza ili aweze kufanya kitu gani kwenda. Au unaweza sema kwamba Simba tunahitaji maridhiano
ya pande zote mbili,
ya pande zote mbili ili tuweze kukaa. Ni kitu ambacho kinawezekana, yani mivutano na nini katika masuala za uongozi au katika masuala ambayo yanakutanisha watu ni kitu ya kawaida sana. So for me natamani, siwezi kusema kwamba nani amekosea nani yuko sahihi, ila mimi kitu ambacho naweza natamani kiweze kutokea sasa hivi, Master Nangaya, ni kuona viongozi wanakaa wanamaliza hili. Kitu pekee ni busara na hekima ya viongozi wetu, kitu ambacho naamini wanayo uwezo wa kukaa na kuweza kumaliza, alafu tukaendelea tukasonga mbele.
Wewe hauko upande wote?
Sitamani kuwa upande wote, upande wangu ni Simba. Mimi ni mwana Simba na hayo ndio matamanio yangu. Naamini mtu yoyote, na ukiona mtu anachagua upande, basi huyo mtu ni mbaya sana. Katika swala lolote, ukiona mtu anachagua upande katika stage ambayo imefikia, basi mimi naona kuna changamoto sana. Zaidi ni kuwaomba viongozi wote upande huu, upande huu waweze kukaa wamalize tofauti zao ili tuweze kusonga mbele. Hatuwezi kusonga mbele kama tunakuwa tuna mifutano ama misigano ambazo zipo.
Nakushukuru sana.
Merci master.